Ya bana, mambo vipi? Leo tena tumekutana location, au sio? Story yetu ni ile ile moja, muziki, au sio? Hii ni Gospel Package na mimi ni Baraka Danford na nyuma ya kamera yupo Emmanuel Fundi. Bana, ananipa mimi wasaa kuongea mbele ya skrini yako, au sio bana? Sasa tunapiga story bana, kwa udhamini wa Gospel Package nimenikutanisha na mheshimiwa, tupige story moja mbili tatu kuhusiana na huu mziki ambao kila siku watu wanapiga pesa, watu wanakuwa maarufu, watu wanapendwa bana. Bana, mambo vipi?
Ase, mambo ni poa.
Safi kabisa.
Safi kabisa.
Wewe unafahamika kwa jina gani?
Kwa majina yangu nafahamika Goodluck Simon.
Kati ya Bongo Flava na gospel, mziki gani ambao unaupenda zaidi?
Bwana, mimi mziki naupenda ni gospel.
Kwa nini ni gospel?
Kwa sababu nyimbo za Bongo Flava, kwanza mimi si uluka yangu, uluka yangu ni gospel.
Gospel.
Kwa sababu gospel nikisikiliza napata faraja, nafurahi. Anyway, miziki ya Bongo Flava kuna wengine inawapatia faraja, lakini myself sipati faraja yoyote. Kuna muda nakuta kwanza inanipotosha, inanipoteza pale ambapo nilikuwa nimesimama, natoka nasimama pengine.
Kwanza unavyoonekana kama inaonekana ni mwimbaji kabisa wewe.
Yaani wimbo wowote ukija kwangu ambao ni gospel lazima ni uimbe, uwe wa Kiingereza, uwe wa Kiswahili, uwe wa Kifaransa, yani lazima niimbe kwa sababu unajua ndani yake kuna kitu ambacho kinaweza kikanipa faida.
E bana, nafurahi kuona kwamba leo mtazamaji tutaimba. Leo tumekutana na mwimbaji, tutaimba sana sana sana, au sio bana? Na kama mpenzi wa gospel, najua una wasanii wako pendwa ambao unawapenda, unawatazama kama role model na pia unawakubali kutokana na huduma zao.
Wapo ni wengi sana ambao wameshatoboa kwenye maisha kupitia kuimba. Wapo wengi nawapenda. Kwanza kabisa Christina Shusho. Christina Shusho bwana ameimba nyimbo zake nzuri, zina ujumbe tamu, mtu akisikiliza lazima ajisikie furaha. Ya, mtu wa pili nampenda, naweza nikazungumzia Efraim Mwansasu. Kwa sasa niseme ni hayati.
Okay.
Ya, alishafariki, alishatangulia mbele za haki. Na mimi alitangulia mbele za haki, lakini bado alichokiacha naendelea kukitazama kwa sababu najua kina faida ndani yangu.
Okay, basi tuache kwanza hapo, tutulie hapo hapo, tuweke nukta, tuzungumzie mziki wa zamani na mziki wa sasa. Najua mambo yanabadilika, na mziki ulivyokuwa unafanywa zamani na mziki unavyofanywa sasa ni tofauti kidogo, kutokana na mazingira, sayansi, maendeleo ya sayansi na teknolojia na vitu mbalimbali kubadilika. Vipi wewe unauzungumziaje mziki wa zamani na mziki wa sasa?
Nipende kusema mziki wa zamani ulikuwa unatumia kwenda kurekodi, kuingia studio na kurekodi kwanza biti alafu unaingiza sauti yako. Lakini sasa mziki wa sasa ni live record.
Yeah.
Ya, mtu anaweza akaandaa tamasha, akaweka live record, akaimba, akabariki watu, yeye mwenyewe akapata faida kupitia kuimba kwake. Kwa hiyo maana ni ile ile tu, ila tu imebadilisha motion au niseme mtazamo wa uimbaji.
Vipi, wapi wanafanya vizuri? Unajua kwa kipindi kile walikuwa wanafanya hivyo ulivyosema, na sasa hivi wanafanya live recording. Vipi, wapi wanafanya vizuri zaidi? Au mziki gani ambao unafikiri una nguvu zaidi au una mata zaidi kuliko kwa vipindi vyovyote viwili?
Okay, nipende kwanza kusema kwa kipindi kile walifanya vile kwa sababu ya mazingira yalikuwepo kipindi kile, na sasa wanafanya hivi kwa sababu ya mazingira yaliyokuweko kipindi hiki.
Okay.
Lakini fasihi ni ile ile ilikuwa inaenda kwa mtu kwa kupitia kuimba, na kuimba kwa zamani kwa kurekodi maana ni ile ile, na kuimba kwa sasa kwa live rekodi maana ni ile ile. Kwa hiyo tofauti haupo sana.
Haupo. Okay. Komenti nyingi mitandaoni zinaonyesha kwamba mziki wa zamani, wale waimbaji wa zamani kidogo ambao walikuwa wanafanya mziki tu, tukichukulia labda 2015 kurudi nyuma, unaambiwa kwamba walikuwa wanafanya mziki ambao moja kwa moja unagusa maisha ya watu.
Lakini ukiangalia muziki ulivyoanza 2016, 17 mpaka sasa hivi 2023, inaonyesha kwamba watu wanafanya muziki kwanza kama biashara, alafu pili wanafanya kama kuenjoy, yani hawafanyi ile, unajua muziki wa dini ndio ufanye huduma, au sio?
Yeah.
Ya sasa inaonyesha kwamba wanafanya kama kuenjoy, yani kupata furaha, yani hawazingatii vile vigezo vya muziki wa Injili ambavyo vinatakiwa vifanyike. Vipi wewe hilo unalionaje?
Nipende kusema hapo zamani bwana, watu walikuwa wanajiweka vizuri. Mwimbaji kwa mfano Ephraim Mwansasu alikuwa akisimama, hata mazingira yake, yani yeye binafsi kwa ajili ya uimbaji alikuwa anajiweka kwa ajili ya uimbaji kweli. Lakini kuna vijana wengine wa sasa unakuta mwingine ametengeneza nywele anavyotaka, mwingine amejiweka anavyotaka. Kwa hiyo unaweza ukashangaa tu mazingira yake anayojiweka yanafanya mtu kuto kupokea ujumbe kama vile ilivyokuwa inatakiwa. Kama angekuwa amejistiri vizuri, amevaa vizuri, anasimama mbele ya kadamnasi, ana represent wimbo, ana represent kitu kwa kupitia wimbo, watu wanakipokeaje? Kwa hiyo bwana, nipende kusema katika huduma ya uimbaji, ndio maana ushawahi kuona, hatujawahi kuona mchungaji pale mbele anavaa ovyo ovyo. Lazima avae vizuri kwa sababu ya kitu anachokifanya.
Okay.
Yeah, it means na mtu ambaye anaimba akivaa vizuri, watu wanachukulia userious na kukipokea kile kitu kwa haraka kwa sababu ya mazingira aliyojiwekea. Je, amevaa vizuri? Je, kichwa chake kipoje? Je, yeye muonekano wake amejiwekaje? Kuna vijana wa sasa bwana wanachukua nywele zao wanazitengeneza rafurafu, afu anakwenda kusimama madhabahuni au anasimama. Unajua popote unaposimama na kulitamka jina la Mungu ni madhabahu.
Ni madhabahu.
So inabidi uwe serious na kufanya kile kitu ambacho unakifanya. Sasa watu wa zamani walikuwa wanajiweka vizuri kwa mavazi, kwa lugha, kwa chochote kile. Ndio maana watu walikuwa wanapokea ujumbe kwa msisitizo. Alafu wa sasa wapo wanaopokea ujumbe, lakini wapo ambao wazee, kuna wazee ambao wanasema huo bwana mimi siupendi. Kwa sababu ya mazingira yake aliyojiwekea.
Mazingira. Okay. Sasa bana, turudi tena hapo kwa waimbaji wetu. Umemtaja Christina Shusho, umemtaja Mwansasu, Ephraim Mwansasu ambaye ni hayati.
Ephraim Mwansasu. Yeah.
Na nataka tujue hapo nini ambacho unakiona cha tofauti kwao ambacho kinakufanya wewe uone ni waimbaji bora kwako?
Kinachofanya first of all naanza na Ephraim Mwansasu. Ephraim Mwansasu bwana aliimba nyimbo ambazo zinaniachia ujumbe mimi kwamba hii dunia tutaiaga na kiumbe yoyote aliyezaliwa ataaga dunia, kwa maana dunia ilikuwa ya kwanza kuumbwa, ndipo tukaja sisi.
Okay. Taga dunia.
Kwa hiyo tutaondoka, tutaiacha. Na ndio ujumbe alioniachia ambao unanifanya mimi nichukulie umuhimu, nichukulie uzito wa kumwimbia Mungu, kwa sababu najua kuna makao mengine baada ya haya.
Okay.
Pili ni mwelezee Christina Shusho. Christina Shusho bwana ameimba wimbo moja wa ndoa. Aliimba wimbo wa ndoa na ni wimbo ambao agano la Mungu lilisemwa katika misingi ya uumbaji wa dunia kwamba tutazaliana na kuongezeka na kuitawala dunia na tutavitiisha vya duniani.
Yeah.
Akaniimbia wimbo wa ndoa, mwanaume ataacha wazazi wake ataambatana na mkewe, mke ataacha wazazi wake ataambatana na mumewe.
Amen.
Yeah.
Si unaweza kuimba lakini.
Naweza nikauimba.
Hebu imba kidogo, imba kidogo.
Mungu alipomuumba Adamu hakumwacha awe peke yake, akamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Mifupa yako katika mifupa yangu na nyama zako katika nyama zangu.
Bana, unatisha.
Ni neema ya Mungu, ni neema ya Mungu.
Ni neema au sio? Safi sana. Wimbo mwingine ule wa Mwansasu, hawezi kuimba mwingine?
Ninaweza kuimba kabisa.
Bana, tupe.
Dunia ya kilio, Dunia ya masimango tutaiaga dunia, dunia vingi vilabu, kuliko nyumba za Mungu tutaiaga dunia. Tupo hapo.
Bana, uko vizuri bana.
Asante.
Hongera sana.
Neema ya Mungu.
Bana mtazamaji, hii ni Gospel Package imetua Iringa, Iringa Tanzania. Nashukuru sana kwa muda wako kaka.
Mungu akubariki.
Asante sana. Na mimi ni BarakaDaniford, naachia namna hii hapa. Nyuma ya kamera yupo Emmanuel Fundi. Bana, bye bye.